بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 26 min shahri llahi al-Muharram mwaka 1448، katika darsa ya kitabu Akhlaqu Hamalat al-Quran للإمام أبي بكر محمد بن الحسين الآجري رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله. Tuendelea na babu fadli hamalat al-Quran, na tulifikia قول المصنف رحمه الله تعالى: قال حدثنا أبو الفضل جعفر بن محمد الصندلي قال حدثنا الحسن بن محمد الزعفراني قال حدثنا علي بن عاصم عن إبراهيم الهجري عن أبي الأحوص عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تعلموا هذا القرآن واتلوه، تعلموا هذا القرآن واتلوه، فإنكم تؤجرون على تلاوته بكل حرف 10 حسنات. أما إني لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله تعالى: التعلم يتناول تعلم الحروف حفظا لها وتعلم المعاني فهما لها. Kujifunza Quran yaingia ndani yake kujifunza herufi, bimaana yale maneno ukayahifadhi ukajua namna ya kuyasoma. Kadhalika ingia ndani yake kujifunza maana ya zile aya ukazifahamu. Wakadhalika ash-sha'nu fi at-ta'lim lilghayr, na ndivyo ilivyo unapomfunza mwenzako. Umfunza nini? Yakunu lilhurufi walilmaani, uwe utamfunza herufi na kadhalika utamfunza maana ya zile aya anazozisoma. Kwa anayejifunza Quran huanza mwanzo akasoma qaida alif ba ta, akafundishwa polepole akajua kuunganisha zile herufi, kisha akaingia katika Quran akafundishwa namna ya kuisoma ile Quran. Akishajua kuisoma ile Quran akafundishwa na maana ya zile aya anazozisoma. Ndio kujifunza Quran. Taallamu hadha alquran watluhu. Kwa hivyo ufundishwa herufi na maana yake. Kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, khayrukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Ta'allama al-Qur'ana ay hurufahu wa maanihi, akajifunza namna ya kuisoma Quran na maana yake. Kiingia mbele, wa'allamahu kadhalika, allama hurufahu wa maanihi, kwa akafundisha namna ya kuisoma Quran na akafundisha maana yake. Ndio maana ya hadithi khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Wa amma qawluhu sallallahu alayhi wasallam ballighu anni walau aya, fa iblaghu al-Qur'ani ala naw'aini, kuifikisha Qur'ani kuko kwa namna mbili, kuifikisha kwa wengine. Iblaghu hurufihi tahfidhan wa dhabtan, kufikisha herufi zake, bimaana ukamuhifadhisha Muislamu zile aya za Qur'an akazidhibiti, Wa iblaghu maanihi tafhiman wa aqlan, na kufikisha maana yake ukamfahamisha mtu akaelewa kile anachokisoma, kawa ni mwenye kukifahamu na kukielewa. ولهذا يخطئ من يتصدر لدعوة الناس ولا يكون له فقه في القرآن. Na hapa Sheikh asema kujengea hayo hukosea wale wanaosimamia jambo la kuwalingania watu na hana ufahamu wa Qur'an. Na mara ngapi ukitoka katika da'wa katika miji mbalimbali, maswali yanayokuja yafungamana na maana ya aya ya Qur'an mara nyingi sana. Sasa ikiwa wewe hujui maana yake, yawa ni sababu ya kuwachanganya wale unaowalingania. Qala wala ya'rifu ma'anihi wa ahkamahu, wala hajui maana yake na ahkam zake. Fayaqulu ala Allah subhanahu wa ta'ala bighairi ilmin, kwa akamsemezea Allah subhanahu wa ta'ala yale asiyojua. Hebu angalia, kuna mmoja katika khutba ya Jumaa aliwahi kueleza hapa, mmoja katika ndugu zetu amehudhuria pale, asema ataje fastakhaffa qaumahu, yasema fastakhaffa qaumuhu faata'uhu, akawahofisha watu wake, fastakhaffa, asema akawahofisha. Yes, ile zile herufi zimefanana hofu hofu, istakhaffa hofu, kwa hivyo akawahofisha, si wala si maana yake. Fastakhaffa, amewafanya wajinga watu wake, khifafu aluqul, amewafanya akili zao ni ndogo. Faata'uhu, nani fastakhaffa qaumahu, Firaun amewafanya wajinga watu wake, faata'uhu, wakamtii. Kwa nini? Innahum kanu qauman fasiqin, sababu walikuwa ni watu waovu. Allah akawawekea kiongozi muovu kama wao, na wao wakamfuata. Sasa wewe tazama katika khutba ya Jumaa mtu azungumza maneno kama haya, basi yatakana angalau umepitia zile aya kabla ya kuja kutoa khutba. Na hapa sikwambii kuwa ni lazima uwe mwana wa chuoni wajua kila aya katika Qur'ani maana yake, kila aya wewe waijua wewe. Lakini angalau una ilmam ya sehemu kubwa katika Qur'an kuelewa maana yake, na kila siku uwe wasoma. Na jambo la tafsiri ya Qur'an watakikana uwe wadumu katika kuisoma kila wakati. Haimaanishi ukipitia mara moja tafsiri ya Qur'an mpaka mwisho basi ndio ishakaa. Kesho kuna aya waweza kuulizwa maana yake, umesahau maana yake nini. Wataka udumu katika daima kupitia na kuzitizama zile aya maana yake. Tulikuwa tukisoma Yaman tafsiri ya Ibn Kathir, tukisomeshwa mwanzo suratul Fatiha, tena si mukhtasar, ile asl mpaka suratul Nas. Tukimaliza tuanza tena suratul Fatiha ile ile tafsiri Ibn Kathir, haiondoshwi. Ilikuwa nakumbuka vizuri darasa ya baada adh-dhuhr ni tafsiri Ibn Kathir daiman wa abadan, haiondoki darasa hiyo. Kila kiisha yaanza tena mwanzo, kila kiisha yaanza tena mwanzo, wewe wafuatiliza. Kwa hivyo Qur'ani yataka udumu daima katika kuipitia, si kusoma tu na kusoma maana yake na kukariri na kukariri, ndio angalau uwe na ujuzi wa sehemu kubwa katika Qur'an, ambapo istihdhari yaweza kuwa wakati wowote, na haswa ikiwa uko katika hali ya kutoa khutba au muhadhara. Haiwezekani bwana wewe enda kutoa khutba alafu ujipangi. Lazima ujipange, kwa sababu uweza kuwa ni sababu ya kumsemezea Allah uongo, jambo ambalo huna ilmu nalo. Na hili jambo waliliogopa masahaba wakubwa. Qala Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda, ayu ardhin tuqilluni. Ni ai takuja kuisoma hii athar. Sheikh asema hapa, walihadha yukhti'u man yatasaddaru li da'wati an-nas wala yakunu lahu fiqhun fi al-Quran wala ya'rifu ma'anihi wa ahkamahu fayaqulu 'ala Allah subhanahu wa ta'ala bighairi ilmin Wayakhudhu fil ayati bikhilafi muradi llahi jalla jalaluhu biha, kwa akawa aingia na kuzizungumzia aya kwa malengo ambayo sio aliyokusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Wayadhunnu anna hadha huwa al-iblagh, akidhania kuwa huku ndio kuifikisha Qur'an. Qala Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, ayu ardhin tuqilluni ay tarfa'uni wa taqbalu al-'aisha fawqaha, ardhi gani itakayokubali mimi niishi juu yake? Na hii ni kuonyesha hofu, bimaana naogopea ardhi inididimie, inimeze mimi ndani yake. Wa ayu samain tudhilluni, na mbingu ipi itakayonifunika mimi? In qultu fi ayatin min kitabillahi bira'yi au bima la a'lamu, ikiwa nitazungumzia katika aya moja ya Qur'an kwa rai yangu au kwa kile ambacho sikijui. Haya ayaogopea Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda. Sisi nani? Mtu afanye mchezo bwana, yani watu wafanye mchezo sana. Na hapa tuwahofishi watu wasifanye da'wa, la, fanya da'wa, lakini kile unachokizungumza kuwa na uhakika nacho. Unachokisema uwe na uhakika kuwa ninachokisema hiki ni haki na ni sawa na nishapitia. Na haswa haswa nakusudia zaidi ikiwa ni mhadhara, ikiwa ni khutba ya Jumaa, sababu una muda wa kutosha wa kujipanga. Kaa chini, pitia, angalia tafsiri yasemaje, tarjama yake Kiswahili iko vipi. Angalau ukija ukizungumza sasa, wazungumza jambo ambalo una ilmu nalo, usije ukamsemezea uongo Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma qal inna hadha alqur'ana ma'dubatu Allah fata'allamu min ma'dubati Allah mastata'tum. Alma'duba hiya alqira wama yu'addu lidhayf, ni kile anachoandaliwa mgeni, ile karamu ile anaoandaliwa mgeni. Wayakunu fiha ma ladha wa taba wa hasuna, na mara nyingi anachoandaliwa mgeni, na haswa akiwa yule mwenye kumwandalia ni mkarimu, basi pale utakuta kila kilichokuwa kizuri kimeandaliwa kwa kadri ya vile anavyoweza. Kef akiwa yule anayewaalika katika karamu ni Rabbu samawati wal ard subhanahu wa ta'ala, pale kutakuwa na nini pale? Wewe angalia Qur'an, kuna ilmu ngapi anazozipata mja pale ndani yake. Ukiingia maktaba yoyote, maktaba yoyote unayoingia wewe ya kielimu, ukakuta vitabu vimepangwa vingi katika fiqhi, katika hadithi, katika fani mbalimbali, mpaka katika lugha, nahwu na sarf na balagha. Jua kitu kimoja, wallahi vyote vile vimeandikwa kwa sababu ya hii Qur'an. Vyote vile vimeandikwa ili wewe uelewe hii Qur'an. Ikiwa ni fiqh, hata hadithi, sababu hadithi za Mtume sallam zimekuja kufanya nini? Kutafsiria Qur'an. Kwa vitabu vyote katika makatibu yote ya Kiislamu vimeandikwa kwa sababu ya kitabu hiki. Wallahi, kwa sababu ya kitabu unachokiona mkononi. Vitabu vyote vimeandikwa kwa ajili yake. Kitabu chochote unachokisoma sasa hivi, nikanyanyua kitabu nikafanya hivi, hii kitabu kimeandikwa tufahamishwe mambo yaliyoko ndani ya kitabu Qur'an. Hii imewafanya wanawavyuoni washughulishwe na kuandika vitabu vingi sana, vikubwa kwa vidogo, vyote vyazungumzia hii Qur'an. Ilmu yote imetoka humu ndani. Karamu kubwa hii Allah subhanahu wa ta'ala ametuletea. Ndani yake mna mambo mengi makubwa, mengi sana, mengi sana, lakini wengi kati yetu sisi habari hatuna. Na wewe nenda kasome fani, hata nahwu unaoisoma huisomi isipokuwa ije ufahamu hii kitabu. Wakati unaposoma ujue hii ni fa'il, maf'uli, ni kadha, ujue kwenye kitabu. Sarfu ukisoma usoma kwa sababu ya kitabu. Balagha wewe wasoma kwa sababu kufahamu kitabu. Qur'ani ma'dubatullah, fata'allamu min ma'dubati llahi mastata'tum, ay jahidu anfusakum ala ta'allumi alquran mastata'tum ila dhalika sabila.
Jahid nafsi yako, fanya bidii katika kujifunza Quran kwa kadri ya vile Allah atakuwezesha. Jibidishe maisha yako yote yaweke katika kuisoma hii Quran na kusoma vile vinavyokusaidia wewe katika kuifahamu hii Quran. Jishughulishe na hii Quran. Qala inna hadha alquran huwa hablullah, ay as-sababu al-musilu ila ridwanillahi wal janna, ndiyo njia inayokufikisha wewe katika radhi za Allah na pepo. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqulu wa'tasimu bihablillah. Famimma qila fi maani hablillah innahu alquran, kamba ya Allah hii Quran. Falquranu hablum mamdudun, Quran ni kamba iliyoteremshwa kutoka juu. Tarafuhu aladna fi dunya, mwisho wake ile chini kabisa iko katika hii dunia. Wa tarafuhu al'a fi aljanna, na ule mwisho wake wa juu ndani ya pepo. Faman tamassaka bihadha alhabl walazimahu afdha bihi yawm alqiyamati ila jannati an-na'im, yule atakayeng'ing'inia na hii kamba akaishika kisawasawa, kesho siku ya kiyama itamvuruta na kumtia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa an-nuru al-mubin. Qawluhu huwa an-nuru al-mubin, qad marrat ba'd al-ayat fi wasf al-Qur'an bi annahu nur. Tumetangulia huko mwanzo katika utangulizi kueleza kuwa Qur'an katika wasifu wake ni nuru inawaongoza watu. Wadhālika li'annahu yudhi'u li sahibihi fi adh-dhulumat, hii Qur'ani yampa mwanga mwenye kuisoma katika kiza, ikampa mwanga katika kiza cha upotofu akaiona hidayah. Fayahtadi bihi, akaongoka kupitia Qur'an. Wayumayizu baina alhuda wadhalal, kupitia hii Qur'an akajua kupambanua baina ya uongofu na upotofu. In tattaqullaha yaj'al lakum furqana, ya ayyuhalladhina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana tufarriquna bihi baina alhaqqi walbatil wa baina alhuda wadhalal. Ile furqan ya kubainisha baina ya haki na batil iko katika Qur'an, wa baina alhaqqi walbatil walkufri waliman. Fahuwa nurun li sahibihi wa huwa an-nuru al-mubin. Kwa hivyo ni nuru kwa yule mwenye kushikamana nayo, ni nuru tena iliyo wazi. Washifaa'u nafi'u lima fi sudur, na ndiyo shifaa na ponyo iliyo na manfaa katika yale iliyoko ndani ya moyo wa mwanadamu. Hii Qur'an. Kama qala ta'ala, wa nunazzilu min al-Qur'ani ma huwa shifaa, ni ponyo. Washifaa'u nafi' wa najatu man tabi'ahu, ay man ittaba'a al-Qur'an kana min ahli an-najah, mwenye kuifuata hii Qur'an atakuwa katika wale waliookoka na kusalimika kutokamana na upotofu hapa duniani na kutokamana na adhabu ya Allah kesho akhira. Waman lam yattabi' al-Qur'an kana min ahli al-halakati, na asiyeifuata Qur'an atakuwa katika wale watakaoangamia, iyadhan billah. Wa ismatu man tamassaka bihi, ay ismatu lahu min alhalak, ndiyo hifadhi yake kutokamana na kuangamia. Waqad qala Allah subhanahu wa ta'ala, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Allah akatuhimiza kushikamana na kamba ya Allah, yani hii Qur'an. Qawluhu la ya'waju fayuqawwamu, falquran la iwaja fihi, Quran haina kupinda ndani yake ili inyoroshwe, imenyoka tu, kama qala ta'ala, walam yaj'al lahu iwaja qayyiman. Na hizi atu maelezo kwa hamuna ndani yake chochote kilichopinda, imenyoka kabisa. Yahdi lillati hiya aqwam, yawaongoza watu katika yale yaliyonyoka kabisa, yaliyo bora kabisa. Wala tanqadi ajaibuhu, hii ni ajabu ya Qur'an, mali'an bil ajaib allati la tanqadi fi ma'anihi wa dilalatihi wa hidayatihi almubarakat, kama qala ta'ala an qawli aljinn inna sami'na qur'anan ajaba. Imejaa maajabu na miujiza ndani yake.
Hayeshi bwana katika maana yake na miongozo yake na hidayah iliyoko ndani na baraka. Yani wewe wamaliza kusoma suratul Fatiha mpaka Nas, ukianza tena ikiwa uzingatia, wakuta kuna vitu vipya kila siku wavisoma, na haichoshi. Qur'ani bwana haichoshi. Hata ikiwa wewe umehifadhi juzuu moja, kila siku waipitia ile ile, na raha bwana, haichoshi. Ndio Qur'ani, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yakhlaqu an kathrati ar-raddi, wala haichakai kwa kuikariri kwa wingi. Qur'an haichakai. Kitu chochote kukitumia sana chafanya nini? Chachakaa. Kila siku kanzu ni ile ile bwana, kanzu ni ile ile, wewe ukienda ukirudi ile ile, kauka nkuvae. Wenyewe wasema kauka nkuvae, ukikauka na kuvaa. Ndio lugha hiyo wasema kauka nkuvae. Kila ikikauka avaa, mwisho watu waiona ile kanzu ishachoka. Sheikh Muqbil rahmatullah alayhi rahmatan wasi'a, ukisoma katika tarjama yake alivyokuwa mwanafunzi Jamia Islamia, siku moja alikwenda Masjid an-Nabawi, akawakuta watu pale kuna jambo wafanya la makosa, awamu. Basi akasimamisha akaanza kutoa kalima, watu wakajaa pale kumsikiliza. Akazungumza maneno ya maana kabisa ya kielimu. Sasa kuna askari mmoja yuko pale, askari mmoja Saudi yuko pale, yeye pia akakaa akamsikiliza. Alipomaliza wale watu wakamshukuru kwa ile kalima aliyowapa na taswiba aliyowafanyia. Asema yule askari akamwambia, kijana njoo, wakati wewe bado kijana yuwasoma jamia. Akamwambia, wewe wazungumza maneno makubwa sana, yani onyesha una elimu kubwa, lakini nguo yako chafu hiyo, subadilishe. Sheikh asema nikanyamaza, wa wallahi la amliku ghairaha, ilikuwa sina nyingine na hiyo tu ndio kanzu nilokuwa nayo, sina chochote. Alikuwa fakir, hana chochote, ana kanzu moja. Sasa mtu akiiona yuona kwa incha kai, kama kanzu yako ivaa kila siku incha, hana nyingine. Leo waweza kumwona talib ilma na nguo tano sita na bado ajiite maskini. Awe bana, na neema alhamdulillah, ashkur rabbak. Sisi tuko kwenye neema alhamdulillah, wallahu almusta'an. Kwa hivyo Quran la yakhlaqu an kathrati ar-raddi. Qala ash-shaykh ay man yaqra'uhu wa yukarriru qira'atahu la yamallu min qira'atihi, mwenye kuisoma Quran na kukariri kuisoma hachoshwi na kuisoma Quran. Wala yusbihu mithl ash-shay' al-bali, haiwi kama kitu ambacho kimechakaa kile kimechoka. لأن الأشياء إذا أكثر من استعمالها صارت بالية قديمة مستهلكة. Chochote kile kikitumiwa sana mwisho huwa chachakaa na kuchoka, mwisho basi huisha kabisa, kikao kimetumika mpaka uweze kukitumia tena. Yubhathu an ghairiha, kwa hivyo watafuta chingine kisichokuwa hicho. فالقرآن الكريم لا يخلق من كثرة الرد. هي Qur'ani tukufu haichakai kwa kuikariri kwa wingi, bali kila ukiikariri kwa wingi raha na khairi. Mahma qara'ahu la yazalu yatadhawwaqu min ma'anihi, vile atakavyoisoma mja hatoacha kuonja ladha na utamu wa maana yake. Wayaqifu ala ajaibihi, na kuwa na visimamo katika yale maajabu yaliyoko ndani yake. Watubhiruhu kunuzul Quran, zile kanzi treasure zilizomo ndani ya Quran zamshangaza mtu anayesoma. Qala shaykhu wa isnadu hadha alhadith dha'ifun ghayru thabit, ingawa isnadi ya hadithi ni dhaif. Sheikh Al-Albani dha'afahu fi silsilati dhaifa, imedhaifisha lianna fihi Ibrahim al-Hajari. Katika sanad hapa tumesoma kuna bwana mmoja aitwa Ibrahim al-Hajari layyinul hadith. Ahlul hadith wakisema layyinul hadith wamaanisha dhaifun fi hifdhihi, katika hifdhi yake ana udhaifu.
Na mtu yoyote ambaye layinul hadith katika sanad, kwamba kuna layinul hadith la yuhtaju bihi wahdahu. Kwa ikiwa ile sanad aliyopokea ni yeye tu, hakuna mapokezi ya mwingine wa kumtia nguvu, haikubaliwi riwaya yake. Kwa hivyo itakuwa katika kutizamwa, je, kuna shahid, shawahid zile, alafu ndio fuata. Yataqawwa idha jaa min tariqin akhar, ikija kwa njia nyingine mapokezi basi itatia nguvu, lakini maadamu amepokea kwa njia yake tu huyu haikubaliwi, kwa sababu hifadhi yake ni dhaifu. Na Allah ana hikma kubwa kuweka wakati wa kupokea hadithi ni ule. Ingelikuwa leo nafikiri sote hapa tungelikuwa hawa dhuafa dhuafa. Naam wallah, dhuafa. Nani hapa aweza kusema aweza kuhifadhi ile hadithi kisawa sawa wakati wote akiulizwa yuitoa tu? Heshimuni salaf bwana, waheshimuni sana, waheshimuni sana. Wewe ukisikia Imam al-Bukhari amirul mu'minina fil hadith, usione cheo kidogo hicho. Wale mabwana bwana Allah amewaumba kwa ajili ya hii ilmu, tilka ummatun qad khalat. Kwa hiyo usije hapa Bukhari miaka 18 tu amehifadhi hadithi zote, kwani yeye wala viazi vya karai kama wewe? Amekaa tu kazi kula viazi vya nazi na machapati kama sisi. Wale watu wengine bwana, Allah amewaumba kwa ajili ya hii kazi. Allah awarehemu, awajaze kila la kheri. Hatuna cha kuwalipa sisi. Tuna kipi cha kumlipa Imam al-Bukhari rahimahullah? Isipokuwa daima tukimtaja Imam al-Bukhari tunasema rahimahullahu rahmatan wasi'a. Allah akurehemu na akulipe kila la kheri kwa kazi kubwa uliyoifanya. Umefanya kazi kubwa sana sana. Allah yaghfir lahu wa yarhamhu. Allah ampe daraja ya juu katika al-Firdaus, kwa sababu hatuna cha kumlipa sisi. Kwa basi hauna cha kumlipa, pia huna shukrani. Umekuja tu wewe una buku kubwa ili limekusanywa hapa. Na kuna wengine mmezuka so hata hamjui Bukhari ni nani. Bukhari Wahabi huyu, aonyesha Wahabi huyu. Wallahi mimi anieleza mtu kutoka Yaman, tumekutana Umra Makka pale, asema hawa Huthiyina, mahuthi hao, nyinyi mwasikia mahuthi hao, rafiki zake na Muhammad al-Imam wale mahuthi wale, dinuhum wahid, aqidatuhum wahid. Wale kuna imamu msikitini asomesha Sahih al-Bukhari, daima asema qala al-Imam al-Bukhari rahimahullah. Kakamatwa, asema wamemkamata yule imamu, ambia utatuonyesha huyo Bukhari yuwapi? Kila siku mamtaja taja hapa hatumuoni. Yani wao wafikiria huyo Bukhari ni mtu yuko hai. Yule bwana nielezee. Wakamkamata yule imamu, na yule imamu naye akaona mijinga hii, akamwambia naye Bukhari yuko msikitini kule. Wallahi asema hivi, yuko serious, asema kweli yuko msikitini. Wale askari wakaja naye mpaka msikitini. Yuko wapi? Amejificha wapi? Anambia subirini. Kafungua kabati yake ya vitabu, kakitoa kile kitabu, sema huyu hapa Bukhari. Wewe tuchezea? Ni huyu Bukhari, hii ndio Sahihu al-Bukhari. Sisi tukimtaja kila siku ni kitabu tusoma. Sasa kuna watu hata hawamjui huyo Bukhari ni nani, hata habari hawana. Na hawa hata sijui niweke kwenye daraja ipi. Hawa tuweke kwenye daraja gani? Ni hamjaona mtu asikia Imam Shafi'i yatajwa Imam Shafi'i, wachana naye huyo Shafi'i huyo. Yupi huyo Imam Shafi'i? Kuna jamaa mmoja bwana to Shafi. Shafi. Wallahi la yadri an ulama almuslimin shay'an. Sasa wewe waweza kushangaa mtu akaja akamtukana mfano wa Sheikh Ibn Baz rahimahullah ama Sheikh Al-Albani rahmatullah alayhi. Washangaa na watu aslan hawajui wanawavyuoni wala thamani yao nini. Hawajui thamani yao nini. Jitu limo limo tu, mimi naoita maduduvule. Duduvule tu. Muislamu wewe hujui kima ya mwanachuoni ambaye amefanya kazi kubwa katika hii dini. Basi ikiwa huwezi kumshukuru, chunga ulimi wako usimtusi. Chunga, funga huo mdomo wako.
Ukisikia atajwa mwanachuoni Imam al-Bukhari na Muslim, nyamaza. Na mimi nasema kwa sababu sasa hivi tuko kwenye asri ya ajabu sana, wamezuka watu wa kila aina, na haswa katika hii mitandao iliyozidi leo. Wallahu almusta'an. قال رحمه الله تعالى: وأخبرنا أبو عبد الله أحمد بن الحسين بن عبد الجبار الصوفي قال حدثنا شجاع بن مخلد قال حدثنا حجاج بن المنهال قال حدثنا حماد بن سلمة عن عطاء بن السائب عن أبي الأحوص عن أبي البختري أن ابن مسعود رضي الله عنه قال: تعلموا القرآن واتلوه فإنكم تؤجرون به. قوله تؤجرون به أي بتلاوتكم للقرآن، مليپ أجري وكويسوم قرآن. إن بكل اسم منه عشرا، المراد باسم أي حرف من حروف القرآن، كلا حروفي اسم هذا قصدي حرف كما تقدم في الأحاديث السابقة. إني لا أقول بألف لام ميم عشر، ولكن بالألف عشر وباللام عشر وبالميم عشر. كلام صحيح. قال رحمه الله تعالى: حدثنا أبو بكر عبد الله بن أبي داود قال حدثنا أبو الطاهر أحمد بن عمرو قال حدثنا أبو الطاهر أحمد بن عمرو قال حدثنا ابن وهب قال أخبرني يحيى بن أيوب عن خالد بن يزيد عن ثعلبة بن أبي الكنود عن أبي الكنود عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أنه قال: من جمع القرآن فقد حمل أمرا عظيما. الله أكبر. من جمع القرآن، المراد بجمع القرآن أي جمعه في صدره، yule anayekusanya Qur'ani katika kifua chake, ameihifadhi Qur'ani hifdhan lihurufihi wa fahman limaanihi wa dilalatihi, akahifadhi herufi zake na kufahamu maana yake. Wa hadha qad hamala amran adhiman wa khairan jazila. Ikiwa Allah amekuwezesha wewe kuihifadhi Qur'an, kilichobakia soma maana yake na uifuate Qur'an. Umebeba jambo kubwa sana. Wallahi, jambo lilobeba katika kifua chako ni kubwa sana. Mshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala, na daima rejesha fadhila kwa Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbuka kuwa Allah amekufadhili wewe juu ya wengi katika watu ambao watamani lau kama wangelipata muda wa kuhifadhi Qur'an. Kila Muislamu leo ukimuuliza watamani kuwa hafidhu Qur'an, hata katika awamu utasema natamani niwe mimi ni katika hufadhu Qur'an, nimehifadhi Qur'an. Isipokuwa kijana mmoja tu nilimuona hapa, aliletwa hapa kuja kusoma kwetu, kisha akakataa kusoma kwa mara ya kwanza. Nimemuuliza, kwani wewe utamani kuhifadhi Qur'an? Sema hata sitamani kuhifadhi Qur'an, sijakwambia natamani. Sasa hiyo apeleka delivery, ile pikipiki ya delivery. Namwambia wewe, katika maisha yangu mara ya kwanza naona binadamu Muislamu asema sitamani kuwa hafidh al-Qur'an, wewe wa kwanza. Sasa sijui alisema hiyo mbele ya babake kwa sababu amfanyie jeuri, basi akawacha kusoma, akawacha kusoma. Umuona muona na pikipiki vya zunguka zunguka, yumo yumo tu, yani kawaida. Ndio nasema mtu huyo peke yake, lakini Waislamu wote waliobakia watakuhifadhi Qur'an, watamani. Sasa wacha nifanye istithna, mkafikiria ni wote kasoro huyu, sijui wengine kama kuna wengine nitawaambia huyu wa kwanza huyu nimemsikia, lakini Waislamu wengine wote niliouliza atamani. Lakini kutamani ni kitu kingine na kukifuatilia kile unachokitamani ni kitu kingine. Na kuna yule ambaye Allah amempa hii neema akawajaalia wazazi wake ni sababu ya kumleta katika sehemu ya kuhifadhi Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala akamwepesishia yeye kuhifadhi Qur'an. Na ikiwa kuna talib ilm ana uwezo wa kuhifadhi Qur'an hajahifadhi, nenda kahifadhi Qur'an. Wallahi utakuja kujuta ule wakati wako kuhifadhi Qur'an. Nenda kahifadhi Qur'an. Si wajibu kuhifadhi Qur'an, lakini kwa talib ilm ajiwekee nafsi yake azma ya kuhifadhi Qur'an mwanzo mpaka mwisho, na hilo lawezekana. Kwa talib ilm ya akhi, weka faragha ya wakati wako kuhifadhi Qur'an, hata kama kwa mwezi waweza kuhifadhi nusu juzuu, lakini nenda polepole mpaka utafika biidhnillah ta'ala.
Lakini hifadhi chundo, usiniangalie, hifadhi. Nizungumza haya, angalia angalia hivi, angalia, angalia. Na wewe mmoja wao nakwambia yuwaweza, huyu yuwaweza, wallahi yuwaweza kuhifadhi Quran. Kwa nini? Tenga wakati wako, hifadhi, hifadhi Quran, na wallahi utaiona baraka katika maisha yako. Jishughulishe na kuhifadhi Quran. Turudi hapa. Man jamaa alqur'ana faqad hamala amran adhiman laqad udrijat an-nubuwwatu bayna katifayhi ghayra annahu la yuha ilayhi, ni kana kwamba ameingizwa utume ndani ya nafsi yake, lakini yeye hapati wahi. Fala yanbaghi lihamil alquran an yahudda ma'a man yahuddu wala yajhal ma'a man yajhalu lianna alqur'ana fi jawfihi. Qawluhu an yahudda ma'a man yahuddu, an yahudda ma'a man yahuddu, معنى الحد هو الطيش والعجلة في الأمور. Ni mtu kuwa na papara, yani ana haraka ile, hafikirii, taish, yani anaweza kusema kitu chochote, hajali yeye, haangalii awaqib al-umur. Mtu taish, akili yake hafifu. Sasa wewe ukisikia, ukiona watu wafanya upuzi upuzi, usifanye upuzi na wao. Wewe umebeba Qur'an katika kifua chako, jiepushe na watu hawa wenye tabia safasi fil akhlaq, kaa mbali nao, usikae na watu wajinga wajinga. Wewe umehifadhi Qur'an, heshimu kile ulichokibeba katika kifua chako. Kuna baadhi ya tulab alilm hawaheshimu kile walichokibeba katika vifua vyao, yuwajiweka yeye kama mtu wa kawaida, yani hajui nafasi yake katika mujtamaa. Si sawa. Akiona watu wapiga kelele, apiga kelele tu yeye. Akiona watu wafanya yeye yuenda tu. Si sawa, si sawa kabisa. Wewe umehifadhi Qur'an, lazima uwe tofauti na yule ambaye hakuhifadhi Qur'an. Heshimu kile ulichokibeba katika kifua chako. Ukiona mimi siwezi kufanya vile bwana, kwa heshima ya Qur'an niliyobeba katika kifua changu, mimi siwezi kufanya vile. قوله لأن القرآن في جوفه هذا تعليل لقول أدرجت النبوة بين كتفيه. Kwa nini tusema sema hapa? Kwa nini amesema kama utume umeingizwa ndani ya kifua chake, kupitia mabega yake kaingizwa utume? Maana yake ni kuwa ile Qur'an iko katika kifua chake. Kama qala ta'ala, bal huwa ayatun bayyinatun fi suduri alladhina utul ilm. قال الإمام ابن كثير رحمه الله: ولكن لأتباع الأنبياء حظ من الخير على سبيل التبع. Lakini kwa wafuasi wa mitume wana sehemu katika kheri kwa njia ya kufuata, si kuwa wao basi ni mitume pia, lakini wana kheri kwa sababu mitume wao wana kheri waliowafuata, na wao pia kama wafuasi Allah awapa nasibu yao ya nini? Ya kheri. قال ويوضح ذلك قول النبي صلى الله عليه وسلم إن العلماء ورثة الأنبياء. Mfano wake ni kama hadith kuwa wanawavyuoni ni warithi wa mitume, kwa hiyo wao wamerithi hii Qur'an kutoka kwa mtume wao sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wana nasibu katika khairi Allah aliwajalia kwa kuwa wamemfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Wa innal anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhama wa inma warathu al-ilm faman akhadhahu akhadha bihadhin wafir. فهذا الأثر فيه فضل من جمع القرآن في صدره. أثر عبد الله بن عمرو العاص، ndani yake muna fadhila ya yule aliyekusanya na kuhifadhi Qur'an katika kifua chake, hifdhan lihurufihi wa inayatan bimaanihi. Angalia ni Sheikh arejea sana maneno hifdhan lihurufi wa inayatan bimaanihi. Haitoshelezi kuhifadhi herufi peke yake, na uwe na inaya na ujishughulishe katika kufahamu maana yake, wa fahman lidalalatihi, uelewe ile miongozo iliyo ndani ya Qur'an, wa shughlan liawqati bihadha alkitab alazim, ikawa wakati wako umeushughulisha na hiki kitabu adhimu. Qala rahimahullah ta'ala: وحدثنا أبو بكر بن أبي داود أيضا قال حدثنا أبو الطاهر قال أخبرنا ابن وهب قال أخبرني مسلمة بن علي عن زيد بن واقد عن مكحول عن أبي أمامة الباهلي يرفعه قال: من قرأ ربع القرآن فقد أوتي ربع النبوة، ومن قرأ ثلث القرآن فقد أوتي ثلث النبوة، ومن قرأ ثلثي Quran فقد أوتي ثلثي النبوة، ومن قرأ Quran فقد أوتي النبوة غير أنه لا يوحى إليه. ني أثر من فنان إليه iliyopita. هذا الإسناد فيه مسلمة بن علي وهو متروك كما في التقريب، فإسناد هذا الأثر غير ثابت، بل ذكر ابن الجوزي في الموضوعات. Mpokezi ni matruk, kwa hivyo hapokelewi hadithi yake, na Ibn al-Jawzi akahitaji hadith katika al-mawdu'at, hadith mawdu'. وتقدم في الأثر الذي قبله. Na mtu aweza kusema Imam al-Ajurri kwani alikuwa hajui? La, yajua, lakini ulama walikuwa wakitaja hadith na sanad, wakati wao wasomi waelewa kwa ile sanad kuwa hii hadithi haikuthibiti. Wakati ule alioishi al-Imam al-Ajurri, wale wasomi ikitajwa ile sanad wao washaelewa hadithi haikuthibiti, kwa ni kama tayari ashawatangazia kuwa hadithi haikuthibiti. Taib, kwa nini itaja hapa? Istinasan, sababu inaweza kuwa maana yake ni sahihi. Kwa istinasan saa nyingine wataje hizo, lakini pamoja na sanad. Qala wataqaddama fi al-athar alladhi qablahu قوله أدرجت النبوة بين كتفيه، وهذا على المعنى الذي ذكره ابن كثير رحمه الله، لأن لأتباع الأنبياء حظا بالتبعية والاهتداء بهدي الأنبياء. Sababu wafuasi wa mitume wana sehemu yao, sababu ya sehemu yao kwa kule kufuata hawa mitume, na wao pia wakaekewa sehemu yao katika hidaya kwa ile miongozo ya mitume. Fahum murathu al-anbiya wa hamalatu al-imani wad-da'wati wal-huda wal-Qur'an alladhi qama ala himlihi anbiya'u Allah wa rusuluhu. Kwa hawa ni warithi wa mitume, wamebeba iman na da'wa na hidaya na Qur'an ambayo wamesimamia kuibeba mitume wa Allah, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Na hapo ndio mwisho wa mlango huu, babu fadli hamalat alquran. Insha Allah taala tukutana tena tuingia katika babu fadli man taallama alqur'ana wa 'allamahu. Insha Allah taanza kikao kitakachofuata. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.